Mtazamaji, na unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube na pia Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Haijawa rasmi kufikia sasa kuwa mji wa Naivasha uko chini ya kafyu, lakini kuanzia jana jioni saa 1 mji huo ulisalia mahame baada ya wakazi kusema kuwa machifu, wazee wa nyumba kumi na vitengo vya usalama vilitoa tangazo la kafyu, wananchi wakisambaratika mbioni kuelekea nyumbani. Wananchi aidha wameghadhabishwa na hatua hiyo, wakisema hawaoni haja ya hatua za dharura kwa usalama wakati mambo yako sawa. Mwandishi wetu Wedi Dennis Njiru yuko kwenye eneo la Naivasha na anatupa taswira ya hali ilivyo kwa sasa.
Naam, asante sana. Bila shaka hali si hali hapa mjini Naivasha kwa sababu hali ya kawaida ingali kurudia jinsi ambavyo ilivyo kutwa za kawaida hapa, na bila shaka hali hii ya kuwa kwamba kuna kile ambacho kinajulikana kama kafyu kimeathiri pakubwa utendakazi na biashara za maeneo haya wa midi ya jioni. Si rasmi kutoka kwa serikali, lakini wanasema kwamba kumekuwa na asasi za kiusalama ambazo kwa siku mbili hivi zimekuwa zikipita maeneo haya na kuweza kupitisha sauti zao wakisema kwamba kuna hali hiyo ya watu wakaweza kuingia maeneo yao nyumbani mwendo wa saa 1 na hadi kesho saa 1 vile vile. Vile unavyoona nyuma yangu, hii ni barabara kuu inayojumuisha mji huu wa Naivasha pakubwa, na upande mwingine hapa ni steji ya kuelekea maeneo ya Mai Mahiu na barabara ya kusini mwa eneo hili la Naivasha. Lakini bila shaka ninao baadhi ya wakazi hapa watueleze ni vipi biashara zimeweza kuathirika kufuatia yale ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini tunasisitiza kwamba haijakuwa rasmi kwa sababu mambo yote ya serikali ni lazima yakaweze kufanywa ile inajulikana kama gazettement. Nieleze jina lako, wewe ni nani na hali iko vipi na ni kipi ambacho kinafaa kufanywa?
Asante sana kwa majina yangu naitwa Sami Baba Yao, ambao ni chairman wa drivers and conductor hapa Naivasha. Yangu vile ninasema ya kwamba jana tulianza kusikia ya kwamba kuna curfew, na curfew ambayo tunauliza ya kwamba wakati tunawekewa curfew inakuanga ni gazetted from kutoka kwa serikali. Sasa yale tulisikia kuna curfew ati sijui chief anasema sijui wasee wa nyumba kumi, hata hatukusikia from DCC wetu. So tunahusunika sana kuuliza curfew tunawekewa saa 1, ni nini kunaendelea, ni nini tumefanya ili tuwekee curfew? Pia mambo na security ya mali zetu. Tukiambiwa tufunge twende nyumbani saa 1, ati saa 1 tukue kwa nyumba, na upande wa security, upande wa polisi hatuna na polisi wa kutosha. So tunaona ya kwamba tukienda manyumbani hiyo masaa ya saa 1, kazi zetu zitavurugwa na goons ambao wanatoka bari kuja kuharibu mali yetu. Yes.
Haya, asante. Wacha tusikie kwa mwingine. Ndugu, karibia, nieleze jina lako. Wamesema kwamba kuna kafyu, lakini hizi si taarifa rasmi kutoka kwa vitengo vya usalama, lakini hapo jana tumeshuhudia mambo haya kidogo. Wewe utasema nini?
Kulikuwa na kafyu, tuliambiwa kuko na kafyu.
Jitambulishe kwanza.
Jina ni Duncan Mwaura, na tulisikia kuko na kafyu, na juzi hakukuwa na kazi, so wangetoa hiyo maneno, wangewacha watu wapigane na kazi ndio waweze kupata chakula, juu dunia saa hii ni baya. Yeah.
Inaathiri vipi biashara zenu na kile ambacho unafanya kwa kila siku?
Imepiga kila mtu kwa sababu saa hii watu hawana pesa, watu hawana pesa. Sasa ukikuja kwa kazi kidogo, hapo ndio unatoa unga ya watoto, so watoto wengi wanalala njaa. Yeah.
Na labda ndugu, kuna wale ambao labda kazi zao huwa zinashamiri jioni kwa sababu kuna wengine wanauza viungo vya nyama ya kuku na kazi yao inashamiri jioni. Sijui utasema nini kuhusu wale, na utueleze pia biashara imekuathiri vipi. Anza kwa jina lako.
Mimi nitasema kisha na maana kwanza mwezi iko kwa jina, mimi naitwa Mogaka Isaya.
Anza kwa jina.
Shida ni ile pesa hakuna. Mtu akijaribu njia nyingine hii ndogo, unaona bado tunafinyika, unafuatwa hivyo, hakuna kitu, na watu sahii hawanunui vitu. Tunasema hiyo kazi itolewe, kila mtu apate changamoto, apate kale kadogo aridhike nako. Kisha na maana sisi wote ni Wakenya na tulipiga kura kwa ajili tusaidike, sio kunyanyasika.
Asante. Ndugu kidogo, huyu ni mwendesha pikipiki na asingependa kuondoka kabla sijasikia kutoka kwake. Tueleze Sekta yenyu tunaelewa kwamba inafanya kazi masaa 24 na bila shaka kumekuwa na fununu kwamba kuna kafyu eneo hili la Naivasha. Sijui utasema vipi na vile ambavyo umeathirika.
Kama jana tuliambiwa kafyu iko ya saa 1.
Anza jina kwanza.
Kwa majina yangu ni Vincent Ongeri. Na mimi ni mkaaji wa Naivasha. Jana tuliambiwa kwamba iko kafyu ya saa 1. Wakati maaskari walianza kutufukuza hapa hadi tuende nyumbani, tuliona vibaya sana sababu watu wengine wanakimbia, wengine wako bandei. Biashara unajua tukifunga tukienda, no wizi inaendelea kukua, watu wanaendelea kuporwa. Sisi tukikuwa kama sekta ya nduthi, tunakuwa tunalinda vizuri watu usiku kuwapeleka nyumbani. So hii mambo hoda ambayo chifu walitoa hatujui hiyo ni gani.
Lakini hizi si taarifa rasmi. Ukumbuke ijafanywe ile kile kitu ambacho kinajulikana kama gazettement. So,
Bado hiyo ambayo tujasikia jana alitangaza hiyo maoni ambayo kwamba ni chifu walitoa jana jioni saa 1 hadi iko kafyu. Hatuelewi hiyo ni gani. Yeah.
Asante, wacha tumalizie na ndugu, karibia tu tumalizie na wewe. Nieleze jina lako, umeathirika vipi katika biashara zako?
Okay, naitwa Julius, nafanya sekta ya matatu. Lakini yenyewe hii mambo tulipata jana haiko mambo rasmi, ijeko kwa gazeti. Na tukiangalia serikali zijazo, tuko tunapata vitu vinawekwa kwa gazeti. Tunaambiwa ni Nakuru tuko katika wiki moja curfew. Hii wiki moja ya curfew, mambo biashara zetu zinaendaje? Okay, tumeenda nyumbani saa 1. Magunzo akaweza kuja haribu kazi zetu na hata kuja kutulipa. Serikali unasema wajali na mali zetu ikuwa ni then tunauliza wale wananchi wa kidogo tuko serikali inatuambia tunawajali sana. Biashara zinashamili sana kutoka saa 12 kuelekea hiyo masaa ya usiku. Au wataenda wapi? Kama jana wenye walikuwa wamepika tuseme vitu zao kwa barabara, walirudi nazo kwa nyumbani zao. Sasa tunauliza hao hasara zinalipwa ni nani? Then hata hii mambo inafanyika saa hizi, serikali hajatuambia mambo, tunasikia fununu fununu fununu, lakini inatendeka. Juu kama jana saa 1 tulikuwa toka teke teke huku, mguu ikuponye peke yake, lakini serikali ngoja iwache ifuate sheria. Hata serikali haiko juu ya sheria, ituangalie vizuri, hata mwananchi wa kawaida asikike mahali yake, ili kila mambo tunafanya hapa hivi kuwe inalingana sheria. Kama serikali ifuate sheria, hata sisi wananchi wenyewe hatutafuata sheria. Kama hiyo mambo iliyoko kwa gazeti gani, atuambiwe ni gani? Hata kama CS Murkomen anasema kwamba ati watatumia kutuua, si ni majenzi.
Sasa wacha niulize hivi swali la mwisho. Walisema kafyu inaanza saa ngapi na kamilika saa ngapi? Wakati ule ambao hufai kukua kwa barabara.
Okay, sisi tuliambiwa kafyu inaanza saa 1 lakini hatujaambiwa inaisha saa ngapi. Kwa sababu ya nini? Hii si mambo rasmi iko. Kama ingekuwa kitu rasmi, tungekuwa tunaambia inaanza saa 1 iche saa 12 ama saa 1 iche saa 5 ya mchana. Lakini hawajatuambia nini hii kafyu inaanza inamalizika saa ngapi.
Asante ndugu, kuna labda kile ambacho huenda kimepelekea kafyu kukua hapa mjini Naivasha?
Hiyo hatujaona ubaya wote Naivasha kwamba iko kafyu inawekwa.
Asante.
Sisi hapa kazi inaendelea kama kawaida.
Asante.
Hata kama maandamano ilikuwa juzi, sisi hatuna mambo tunaona ambayo ile ambayo inafanya kazi imewekwa kama ya wakati ya COVID.
Asante.
Sisi kazi inaendelea kama kawaida.
Asante.
Sisi tunajitafutia.
Asante.
Ndio ile kidogo tunakula.
Nashukuru.
Yeah.
Naam, ni mambo kama hayo tu ambayo wakazi wa eneo hili wanasema kwamba yanaudhi kwa sababu hili halijaweza kufanyiwa gazettement, lakini wanasema asasi fulani za vitengo vya serikali vimetembea hapa jana jioni na kusema kwamba maduka yafungwe, kila mtu awe nyumbani kufikia dakika mwendo wa saa 1, na wanasema hili huenda linamalizia kipindi hiki kinakamilika saa 1 asubuhi, lakini itakumbukwa eneo hili kunao wanafanya kazi katika mashamba ya maua na wanahitajika kuwa pale mida ya saa 10, saa 11 na kuendelea studioni zetu jijini Nairobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru akituchorea taswira kamili jinsi ilivyo katika mji.